Tunapenda shule yetu kwa sababu tuna train kila siku na pia darasani tunatia bidii ndio tu balance kila mahali.
Na tumeweza kufanya mazoezi sana na tumeweza kusaidiwa na walimu wetu, coaches na team manager Julia Samoei ameweza kutusaidia tangu tulipokuwa kidato cha kwanza hadi wakati huu niko kidato cha nne.
Mwaka huu tumejiandaa vyema na tutaweza kufika michezo ya Afrika Mashariki na tutaweza kushindia nchi yetu ya Kenya kombe cha dhahabu katika michezo ambayo yatafanyika kule Burundi. Na tunaamini kwamba tunaweza, manake tumejiandaa vyema.
Sisi tumeanza ni championship na tumeanza na zonals. Imekuwa kwa hii sisi ndio tulihost na tulicheza on Friday na Saturday, tukaweza kushinda kwenye finali na tumequalify, tunaenda sub county na itakuwa ni Kapsabet Boys from Friday. Tumekuwa na changamoto kiasi kwa sababu tunapatana na timu zinajua mpira pia, lakini wasichana wetu waling'ang'ana na pia tuliwafunga mabao vizuri.
Na si pia huwa tunakuwa mabingwa katika Rift Valley, tunajulikana. Tukiingia uwanjani tusakate huo mpira ama tusakate ngozi, utafurahia. Utaona wasichana wakicheza vizuri sana na wana vipaji mbalimbali. Na huwa tunaanza kuwaangalia katika kidato cha kwanza. Unaangalia mwanafunzi kama anaweza kucheza, na pia lazima itoke kwake akiwa na hamu, tunampa hiyo nafasi. Hata historia yenyewe ukiangalia hata nyuma yangu utaona vikombe vingi sana. Kwa hivyo vinazungumza wazi kuwa vipaji vimejaa hapa. Hata nao wanafunzi wako tayari, wako tayari. Hatuwa force, hatuwalazimishi. Wanapoamka asubuhi, hata hawa wana michezo wanakimbia, wanajua wanaenda kufanya practice, wanarudi darasani. Na naweza kuambia kuwa wanafunzi ambao wana nidhamu kabisa ni wanaspoti.
Haya basi, tuangazie.